Katika kutekeleza mpango mkakati wa mwaka 2024-25 katika halmashauri ya mji wa Kibaha wa kujenga shule ya msingi, sekondari na kituo cha afya au zahanati kila kata, mpango huo sasa umefikia asilimia 95, huku wananchi wakipongeza kwa kusogezwa huduma muhimu kwa jamii. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wanufaika wa miradi hiyo ambayo inakwenda kupunguza adha ya wananchi kutembea umbali mrefu, wamesema ujenzi wa shule za msingi na sekondari mpya kila kata pamoja na ujenzi wa mabweni unakwenda kupunguza utoro, lakini pia kuongeza ari kwa wanafunzi kusoma kwa bidii.
Kwanza nipende kumpongeza Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jitihada na juhudi kubwa za kuweza kujenga miundombinu bora na safi, sio tu kwa ajili ya wanafunzi kusoma, hata kwa ajili ya walimu kufanya kazi.
Na sasa ameweza kutujengea hadi maabara, na hivyo tunaweza kujihusisha na masomo ya sayansi. Kama mimi hapa ninahitaji kusoma masomo ya sayansi, na hivyo sasa hii ni chachu ya wale wote ambao hawapendi shule.
Tunamshukuru sana mama kwa upendo wake na tunazidi kumwombea awe na maisha marefu. Lakini pia tunamshukuru mkurugenzi wetu pamoja na kanseli nzima kwa ujumla kwa kuweza kuona kwamba inafaa kata yetu iwe na shule, kwa sababu katika mji wetu ni kata moja tu hii ndio ambayo ilikuwa imebakiza, ilikuwa haina shule.
Aidha, miongoni mwa mikakati mingine iliyopo ni pamoja na ujenzi wa barabara kwa viwango vya lami pamoja na uboreshaji wa barabara za mitaa kwa kiwango cha changarawe ili kurahisisha sekta ya usafirishaji, ambapo wananchi wanaeleza hali iliyopo, huku mkurugenzi wa halmashauri ya Kibaha mji akielezea kuwa kazi hizo zitaendelea kwa kasi katika halmashauri hiyo.
Mengi sana inaunganisha Bagamoyo, ukitaka kwenda Tegeta. Kwa hiyo ni barabara kubwa sana ambayo inatumika na watu wengi sana. Kwa hiyo hapo mwanzo pia kulikuwa na changamoto ya vumbi mno. Kwa hiyo barabara ambayo ilikuwa pia watu walikuwa ikiwagharimu kwenda Bagamoyo wanazungukia Mlandizi, lakini sasa hivi tunashukuru kwa maendeleo haya ambayo Mheshimiwa Rais ametuletea, ni faida kubwa sana kwa wakazi wa Kibaha.
Mara kwanza barabara ilikuwa mbovu, tunashindwa kufanya kazi zetu kwa ufasaha kwa sababu mvua ikinyesha tunashindwa kutembea wala kufanya shughuli zozote za kijamii. Lakini kwa sasa Mheshimiwa Rais katutengenezea barabara, tunaweza kupita na tunaweza tukafanya kazi zetu kwa uweledi na kwa ufasaha.
Ya nyuma mimi nilikuwa ni afisa elimu taaluma miaka 2000 hiyo. Ilikuwa wanafunzi wakifaulu changamoto kubwa sana kwa wazazi wengi, wanashindwa kuchangia ujenzi wa shule. Kwa watoto wengi walikuwa wanaachwa kujiunga na elimu ya sekondari kutokana na ukosefu wa vyumba vya madarasa. Lakini toka Daktari Samia Suluhu Hassan aingie madarakani, tumeona ni kama muujiza. Yeye akileta fedha, analeta fedha ya kumaliza shule nzima. Kwa halmashauri yetu ya mji wa Kibaha tuna shule mpya za sekondari mbili ambazo tunajenga pamoja na shule mbili za msingi ambazo zote zimeshakamilika kwa ajili ya kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2025.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Chuo cha usimamizi wa wanyamapori.